Ya Mungu. Na muda mchache sana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini usiogope, tutakwenda vizuri. Amen. Basi fungua kitabu cha Mathayo Mtakatifu sura ile ya 13, tutaanzia mstari ule tuanzie mstari wa 45 hadi ule wa 46. Kitabu kile cha Mathayo Mtakatifu sura ile ya 13 na mstari ule wa 45 hadi ule wa 46. Nitasoma tu mistari miwili alafu utafunga Biblia yako utanisikiliza. Amina. Basi nitasoma kwa msaada wa jina la Yesu. Tena ufalme wa mbinguni umefanana na mfanyabiashara mwenye kutafuta lulu nzuri, naye alipoona lulu moja ya thamani kubwa, alikwenda akauza alivyo navyo vyote akanunua. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hilo ndilo neno la Bwana. Haleluya. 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 Hebu punga namna hii. Punga, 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 punga. Punga, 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 punga. Punga, punga, punga.
Hallelujah.
Alafu sema fire.
Fire.
Sema Calvary fire.
Fire.
Sema wababa fire.
Fire.
Sema wababa fire.
Fire.
Amina. Mpe Bwana Yesu makofi ya shangwe na vigelegele. Ujumbe ambao nimekusomea ni wakati ambao Bwana Yesu alikuwa akiwaeleza wanafunzi wake, akiwaeleza kwamba wenye haki watang'aa kama taa katika ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Alipokuwa akiwaeleza ndipo alipowaambia ya kwamba ufalme wa Mungu umefananishwa na mfanyabiashara mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Ufalme wa Mungu umefananishwa na mfanyabiashara mmoja, na huyu mfanyabiashara alikuwa akitafuta lulu. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa akitafuta madini ya lulu. Madini ya thamani.
Ya samani.
Sema tena ya thamani.
Ya samani.
Sema tena ya thamani.
Ya samani.
Na ufalme Bwana Yesu, hizi falme zina katika na tunapokuja kuzungumza kwa habari ya ufalme ni utawala. Hebu sema utawala. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni nini? Ni utawala. Bwana Yesu asifiwe. Na hili kusanyiko kuna mfalme ambaye ametawala, na huyo mfalme ambaye ametawala ni Mungu mkuu. Sema amina. Bwana Yesu asifiwe. Hili kusanyiko Mungu ametawala. Bwana Yesu asifiwe. Na ufalme wa Mungu ukitawala, hakuna ufalme wowote unaweza kuwa juu ya ufalme wa Mungu. Pigia Bwana Yesu makofi ya shangwe na vigelegele.
Hallelujah.
Haleluya!
Hallelujah. Hallelujah.
Haleluya!
Amen.
Haleluya!
Amen.
Ufalme wa Mungu ukitawala, falme zote zinakaa kimya. Haleluya!
Ufalme wa Mungu ukitawala, majini yananyamaza kimya. Ufalme wa Mungu ukitawala, uchawi unanyamaza kimya. Ufalme wa Mungu ukitawala, mapepo yananyamaza kimya. Haleluya! Hey! Sema amina. Sema amina. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Hebu mgeukie jirani yako, mwambie kwamba ni ufalme gani unatawala kwako. Mwambie tu kwa ujasiri, ni ufalme gani unatawala kwako.
Ufalme gani unaotawala kwako?
Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Amekuambia ni ufalme wa shetani, ufalme wa giza.
Ufalme wa Mungu.
Haleluya. Basi kama ni ufalme wa Mungu, mpigie Bwana Yesu makofi ya shangwe. Falme zote. Kitu kimoja. Ndani kuna ufalme wa giza ambao unamtumikisha. Giza. Unapokaa ndani lakini unamtumikisha mtu kufanya mambo mabaya. Bwana Yesu akusaidie sana. Usione ni kwa nini mtu ana mke wake ndani lakini anaamua kutoka ndani kwenda kwa kahaba, kwa sababu ndani yake uko ufalme wa giza unaomtumikisha.
Kweli. Kweli. Ni kweli kabisa.
Usione mtu ni kwa nini anaamua kuacha mke wake na kwenda kufanya uzinzi, ni kwa sababu ndani yake kuna ufalme wa giza unaotawala.
Yes. Ni kweli kabisa. Ni kweli kabisa. Kweli.
Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Haleluya. Wapendwa, inategemea ni ufalme gani unaokutawala. Inategemea, kwa sababu huo ufalme unaokutawala ndio utakao kucontrol kufanya hata yale usiyotaka kufanya. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Na ndio maana unapomuona mtumishi wa Mungu anamtumikia Mungu, ni kwa sababu ufalme wa Mungu umetawala maisha yake na unamcontrol kufanya yale ambayo yanampendeza Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Yes.
Haleluya. Sijui kuna mtu mmoja ananielewa. Sijui kuna mtu mmoja ananielewa.
Kweli.
Haleluya. Sasa ni ufalme gani unaotawala maisha yako? Ni ufalme gani unaotawala ndoa yako? Ni ufalme gani unaotawala biashara yako? Ni ufalme gani unaotawala uchumi wako? Bwana Yesu atusaidie sana.
Amina.
Haleluya. Lakini ufalme wa Mungu ukitawala kwa mtu, hakuna ufalme mwingine unaoweza kuinuka ndani yake. Bwana Yesu atusaidie sana.
Haleluya, haleluya, haleluya! Ufalme wa Mungu ukikaa kwa mtu, falme zote zinakaa kimya, falme zote zinatii. Bwana Yesu atusaidie sana. Haleluya! Hai! Bwana Yesu atusaidie sana. Ufalme wa Mungu ukitawala ndani ya mtu, hakuna pepo linaloweza kuinuka kwako, hakuna uchawi unaoweza kuinuka kwako, hakuna uganga unaoweza kuinuka kwako, maana uko ufalme wenye nguvu kuliko falme zote za duniani. Uko ufalme wenye nguvu kuliko falme zote za kichawi. Uko ufalme wenye nguvu kuliko falme zote za kiganga. Ni ufalme wa Mungu aliye hai. Huo ufalme wa Mungu ukiwa ndani yako utakukontrol kufanya yale ambayo yanampendeza Mungu. Ukiona unafanya yale ambayo hayampendezi Mungu, jua ndani yako kuna ufalme mwingine unaotawala maisha yako kinyume na ufalme wa Bwana. Ukiona unakwenda kutafuta uponyaji kwa waganga wa kienyeji, tambua ya kwamba ndani yako uko ufalme wa giza ambao una control kwenda kutafuta uponyaji kwa waganga wa kienyeji. Ukiona ndani yako unatumikishwa katika uzinzi, tambua kwamba kuna ufalme wa giza unao control maisha yako ili umwache mke wako uende ukafanye uzinzi. Ngoja nikuambie, ufalme unapotawala ndani yako hauwezi kufanya jambo lolote kinyume na huo ufalme. Huo ufalme ndio unaokucontrol, huo ufalme ndio unaokucontrol. Utake usitake, utafanya kama ambavyo huo ufalme unataka ufanye. Haleluya! Betri hapa zimekata. Huyu mfanyabiashara alikuwa akihangaika kutafuta madini ya lulu, maana madini ya lulu ni ya thamani. Bwana Yesu atusaidie sana.
Hallelujah.
Unajua, wakati ninasoma ile andiko nikapata ufunuo kwamba maisha ya mwanadamu yapo katika eneo la kutafuta. Bwana Yesu atusaidie sana. Na ndio maana inapofika asubuhi hauwezi kuona mtu anatulia ndani yake, hauwezi kuona mtu anatulia ndani kwake.
Amina.
Anatoka ili kwenda kufanyaje? Kutafuta. Bwana Yesu atusaidie sana. Na kwa nini ndani ya mtu kuna kutafuta? Ni kwa sababu moyo wa mwanadamu una mahangaiko. Bwana Yesu atusaidie sana. Mara nyingi moyo wa mwanadamu unataka faraja, moyo wa mwanadamu unataka furaha, moyo wa mwanadamu unataka amani. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Kama hauna amani, moyo wako hauwezi kutulia. Kama hauna furaha, moyo wako hauwezi kutulia. Kwa hiyo maisha ya mwanadamu yamefungwa katika kutafuta. Sasa swali linakuja kwamba wewe nini ambacho unakitafuta? Bwana Yesu atusaidie sana. Nakwenda kumaliza hivyo. Haleluya. Haleluya. Kitu gani unatafuta? Bwana Yesu atusaidie sana. Kitu gani mwanadamu unatafuta? Haleluya. Wengine hawezi kutulia kwenye majumba yao kwa sababu wanatafuta furaha ya afya zao.
Yes.
Na ndio maana wengine unaweza ukawakuta wameongozana kwenda hospitalini kwa sababu anatafuta usalama wa afya yake. Na ndio maana utakuta mtu anatoka nyumbani kwake asubuhi kwenda kutafuta kazi kwa sababu anachotaka ni usalama. Haleluya. Haleluya. Jamani, usalama kwa mwanadamu ni kila kitu. Sema amina. Sema amina.
Sema amina.
Amina.
Na moyo wa mwanadamu hauwezi kuridhika. Yaani hata uupatie unachokitaka, lakini moyo wako hauwezi kuridhika. Bwana Yesu atusaidie sana. Utakuta mwanadamu mwingine anahangaika na maisha ili awe na maisha mazuri, ili awe na nyumba nzuri, ili awe na magari mazuri. Lakini anyway, unaweza kuhangaika na ukayapata hayo majumba na ukayapata hayo magari, lakini nataka nikuambie moyo wako hautaridhika, maana moyo wa mwanadamu haunaga kuridhika.
Yes. Hallelujah.
Haleluya, haleluya, hauna kuridhika. Na ndio maana unakuta mtu mwingine akitafuta mke hadi aende kwa mganga wa kienyeji, anafikiri kwamba akipata mke ndio ameridhika. Bwana Yesu atusaidie sana. Mwingine akitaka utajiri anakwenda kwa waganga wa kienyeji akifikiri kwamba akipata huo utajiri ndio moyo wake utaridhika.
Amina. Yes.
Hapana.
Kweli.
Haleluya. Moyo wa mwanadamu na ufananisha kama bahari. Unajua bahari haijai. Bwana Yesu atusaidie sana. Yaani hata moyo wako uupe unachokitaka, lakini hautaridhika. Bwana Yesu atusaidie. Hautaridhika. Na mioyo ya watu ina machozi. Leo watu wengi wanalia, wengine wanalia kwenye majumba yao, maana wametafuta ili mioyo yao iwe na amani, lakini bado hawajapata. Wengine wamekimbilia kwa waganga wa kienyeji, lakini bado mambo yanaendelea kuwa magumu katikati ya maisha yao. Bwana Yesu atusaidie sana. Haleluya. Wengine wamediriki kutoa kafara ili wafanye kile ambacho moyo unataka. Sema amina. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Wapendwa, ninanena habari za ufalme. Bwana Yesu atusaidie sana. Nanena habari za nini? Za ufalme. Bwana atusaidie sana. Haleluya. Sema amina. Na jioni ya leo tunazihubiri habari njema. Tunahubiri habari za mtu mmoja. Tunahubiri habari za mwanaume mmoja. Tunahubiri habari za ufalme mmoja. Tunahubiri habari za ufalme wenye nguvu kuliko falme zote za wanadamu. Nahubiri habari njema za huo ufalme, na huo mwenye ufalme ni mwanaume mmoja tu, ni mwanaume mmoja tu. Huo ufalme ukiingia ndani yako, huo ufalme ukitawala maisha yako, huo ufalme ukitawala ndoa yako, huo ufalme ukitawala kila unachokifanya, utaridhika. Sema amina. Na sio ufalme mwingine isipokuwa ni ufalme wa Yesu Kristo Nazareti aliye hai. Haleluya! Ukimpata Yesu umepata kila kitu. Sema amina. Sema amina. Haleluya! Haleluya! Simama. Tunaelewana watu wa Mungu? Haleluya. Haleluya. Yesu ni jibu. Yesu ni kila kitu. Ni kila kitu katika maisha yako. Ukimpata Yesu umepata vyote. Ukimpata Yesu unao amani ya kutosha. Ukimpata Yesu unao furaha tele. Bwana Yesu asifiwe. Mahali pengine Yesu anasema, njooni kwangu nyinyi nyote msumbukao
Yes.